Tunafanya uchaguzi mkuu mwaka huu katika mazingira bora kuliko yote tangu tupate uhuru. Mazingira bora ya kisheria. Mwaka jana Bunge limetunga sheria muhimu mbili. Moja, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi namba 2 ya mwaka 2024. Na sheria hii imekuja na mabadiliko makubwa sana. Makubwa sana. Na ukitaka kuelewa Tanzania imepiga hatua mpaka mwaka 1992 mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi wa Taifa alikuwa ni spika wa Bunge. Mara watu wengine tukumbushane tulikotoka. Mpaka mwaka 1992 mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi alikuwa ni spika wa Bunge. Leo tumekwenda ni jaji wa mahakama ya rufani. Na wajumbe wote walikuwa ni wa kuteuliwa na rais moja kwa moja. Sasa tumekwenda watateuliwa na rais baada ya kuwa wamependekezwa. Lakini ukisoma sheria ile imewapa sasa ulinzi wa kisheria wajumbe wa Tume ya Uchaguzi Huru ya Uchaguzi. Hawataondolewa bila mchakato maalum. Hawezi kuamka mtu asubuhi akaambia wewe leo sikutaki. Lazima pawepo na mchakato wa uchunguzi na kuthibitisha hivyo. Lakini sheria muhimu sana ambayo naamini kabisa Tume Huru ya Uchaguzi watapata muda wa kutoa taarifa kwenu ni sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Na sheria hii mimi kwa muda wenu, muda hautoshi, nisichukue muda wenu wa mada. Sehemu nzuri ambayo ningependa watu muisome kwa wakati wenu katika sheria hii ni ile sehemu ya, samahani, sehemu ya makosa mengine. Itakuwa ni inaelezea makosa mengine. Hayo makosa mengine ni muhimu waandishi wa habari mkayazingatia ili msiyafanye hayo makosa mengine, lakini na wananchi wakajua hayo makosa mengine ni makosa yapi. Nitayasoma machache tu, machache sana, ili kuonyesha kwamba sheria hii imekuja na mabadiliko makubwa na ni vizuri na sheria hii mkaielewa. Samahani, 134. Mkono wangu unaenda haraka kuliko nilivyotaka uende. Kwa sheria hizi mbili zimeweka mazingira mazuri sana